Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Sawa, tumerejea katika sehemu yetu ya pili, jambo la nchi. Kama ambavyo tunafahamu kwamba kesho ni mchezo wa marudiano Taifa Stars dhidi ya Uganda The Cranes, uwanja wa Benjamin Mkapa. Mchezo wa kufuzu AFCON 2023, mchezo muhimu kabisa katika ardhi ya nyumbani. Kama ambavyo tunafahamu kwamba bado tunaendelea na hamasa ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanajaa kwa wingi wake kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Na taarifa rasmi ni kwamba mchezo huu sasa umesogea kwa maana ya muda, badala ya kuanza saa 1 za jioni, mchezo huu sasa utaanza saa 2 za usiku. Kwa hivyo Watanzania wale ambao walikuwa wakihitaji nafasi ya kupata futuru, basi watapata hiyo futuru na kisha kuweza kuingia uwanjani. Lakini pia ni wakaribishe wananchi mbalimbali ambao wanaweza kuleta futari pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Basi nafasi hiyo ipo wazi, kwa hivyo tuwakaribishe, fanya mawasiliano ya namna gani ambavyo unaweza kuweka meza yako na vitu kama hivyo. Nafasi hii haina kikwazo chochote kwa wale ambao huwa wana biashara kama hizo za iftari pamoja na mambo mengine. Nikukumbushe Mtanzania kwamba saa 2 za usiku ndio mchezo utakuwa unaanza uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo wa kufuzu AFCON. Tiketi bado zinaendelea kuchukuliwa kwa kiasi kikubwa. Wadau mbalimbali wameendelea kutoa tiketi na mpaka hivi sasa tiketi zinakaribia 42,000, kwa maana kwamba tumebakisha takriban tiketi 3,000 tu katika eneo la mzunguko ili kuweza kujaza eneo lote la mzunguko, na bila shaka baada ya muda mfupi pia tutapata taarifa kama tiketi hizo zitakuwa zimekamilika pamoja na mambo mengine. Lakini bado tupo na hamasa hii, bado tunapokea ahadi mbalimbali kutoka kwa wadau ambao wanaendelea kununua tiketi hizo, na pale ambako tiketi zitakuwa zimekamilika kwa maana ya mzunguko, mdau yoyote ambaye atatoa fedha yake kwa ajili ya kununua tiketi, maana yake fedha hiyo tutaihamishia katika upande wa VIP B na VIP C. VIP A yenyewe haiuzwi. Tayari tumekwisha sema hiyo kwamba VIP A awali tulisema kwamba inauzwa kwa shilingi 10,000, lakini sasa zoezi la kununua VIP A limesitishwa. Wadau ni wengi kwelikweli, kwa hivyo VIP A itakuwa ni kwa mwaliko maalum. Kwa hiyo kama unadhani kwamba unastahili kukaa katika eneo hilo la VIP A, basi tafadhali wasiliana na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF ili kuweza kupata mwaliko wa kukaa katika eneo hilo. Waandishi wa habari hakuna tabu, wenyewe tayari wanakaa katika eneo hilo la VIP A. Lakini eneo la VVIP pia vile vile ni eneo ambalo wanakaa viongozi mbalimbali pamoja na watu mbalimbali. Eneo hilo pia nalo ni la mwaliko. Kwa hiyo kwa yule ambaye anafuatilia hivi sasa maeneo hayo mawili, tafadhali kama unafahamu kwamba ama kama unaona kwamba unastahili kukaa kwenye eneo hilo, tafadhali fanya mawasiliano, kwa sababu kuna utaratibu wa namna gani ambavyo unaweza ukakaa kwenye maeneo hayo ya VVIP pamoja na VIPA. Kwa hiyo sasa shughuli ipo kwenye VIP B na VIP C. VIP B na C ni shilingi 5,000. Kwa hiyo kwa wale ambao mnaendelea kununua tiketi, tafadhali tuendelee kununua tiketi, na kwa wadau ambao wanaendelea kujitokeza kununua tiketi, tafadhali sana, bado tunaendelea kupokea maombi hayo kwa ajili ya mchezo huo wa hapo kesho. Tunataka tuujaze uwanja na sote kwa pamoja tuhakikishe kwamba tunaikata tiketi ya kwenda AFCON 2023. Nipo na Ahmed Ali ambaye ni meneja mawasiliano wa Simba Sports Club, lakini pia vile vile ninaye Ali Kamwe kutoka kwenye klabu ya Young Africans, kwa maana ya ofisa habari wa Young Africans. Kama ilivyo kawaida yetu, jambo letu hapa kubwa kabisa ni wadau kuendelea kutuchangia tiketi hizo kwa Watanzania ambao watakwenda uwanjani. Watanzania ambao wanauliza kwamba utaratibu ukoje kwa namna ya kuingia uwanjani, basi wakati tunafunga zoezi hili tutakwenda kukwambia kwamba utaratibu wa kuingia uwanjani kesho ukoje kwa tiketi ambazo tutakuwa tumezipokea.
Kamwe tayari eneo la mzunguko tunaelekea kulimaliza. Na maanake ni kwamba tuna waomba wadau zaidi waendelee kutuchangia tiketi hizo, kwa maana ya tumalize eneo la mzunguko na kisha tuhamie kwenye VIP B na C ili mradi uwanja kesho uweze kujaa.
Nafikiri twende moja kwa moja kwenye hamasa yetu ya kukusanya ticket. Tusipoteze muda hapa. Kama una wadau hapo tuwatwangie. Ahmed alidokeza na watu tayari ameshawaandaa hapo. Tuanze moja kwa moja tupate ticket. Kama tayari kule kumebakisha tiketi 3,000 kwa mzunguko. VPB na C idadi yake ni ngapi? Kwa maana ya watu wanaokaa pale B na C.
VIP B na C ni kama watu 9,000 na kidogo hivi.
Watu 9,000. Kwa maana yake hapa tuna jukumu Ahmed la kutafuta tiketi 9,000 za VIP B na C. Na mimi tunaweza, kama tuliweza kukusanya tiketi 10,000, hizi 9,000 za B na C inshallah tukiweka nguvu hapa, tukaweka dua, tukapigia wadau wetu, ili jambo linakamilika muda huu.
Ahmed vipi?
Twende kazi.
Mara mwisho ulituacha na mshindo.
Twende kazi.
Kwa hiyo hilo inabidi tuanzie kwako.
Kwani hamjakoma?
Inabidi tuanzie kwako, lakini tuanze kidogo kidogo.
Kwa hiyo tunadaiwa tiketi 9,000 eh?
Tuanze kidogo kidogo.
9,000.
Basi sawa. Twende tuanze kazi. Mzee Azim, salamu alaikum.
Apigia
Salama bwana, vipi hali yako?
bwana, pigia familia tu.
Tuko live hapa pamoja na waandishi wa habari kwenye hamasa yetu kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya Uganda. Na bahati nzuri ulihitaji kushiriki, ulikuja mpaka hapa Seacliff, lakini ukapata dharura ukaondoka. Sasa ni kuunganishe na afisa habari wa TFF Bwana Clifford Ndimbo ili na wewe utoe maneno yako pamoja na tiketi zako kuelekea kesho yetu.
Hello.
Halo, habari yako?
Salama kabisa. Habari za wakati huu Azim Dewji?
Salama tu, hamjambo?
Salama kabisa. Karibu sana, tupo live Azam TV, lakini pia tuna vyombo mbalimbali vya habari. Mara nyingi umekuwa ukishiriki sana katika hamasa kwa timu ya taifa. Pengine neno lako na kisha utuambie kwamba unatuchangia tiketi gani wakati huu kuelekea kwenye mchezo hapo kesho.
Sasa nashukuru sana. Jana niliongea na Mo na niliweza kumshawishi na yeye amekubali kuchangia tiketi 5,000.
Tiketi 5,000.
Tiketi 5,000, anasema kwamba amezungumza na Mohamed Dewji ambaye atachangia tiketi 5,000.
Ndio.
Naam, kuna lingine ama ni ujumbe huo tu wa tiketi hizo 5,000?
Hapana, na niliongea na Afrika asubuhi leo na wao.
Naam.